Wasione kama tuna watu wasishangae kama nini tunaongea hatuelewi.
Ona vile wamefurahi. Ona vile wako na furaha kabisa.
Aje, mbona
Niko sana.
Uko salama kabisa.
uko so happy hivyo?
Niko furaha sana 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 sana.
How are you?
I'm fine, thank you, Dr. George. Thank you very much.
You even know my name and I don't even know.
Yeah, thank you very much, George.
Yeah.
No, this is a dream come true.
Sana.
How are you?
Yeah, very fine.
Yaani na mimi unisalimie na nimekufanyia due diligence.
Lamo.
Nimefanya kana
Barikiwa.
Asante sana
tumefurahi sana.
Salimia tena, salimia tena.
partner.
Nimekusalimia tena. Thank you very much. Umetusaidia sana. Tuko na furaha nyingi sana.
So
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya ni amazing zaidi basi nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniangalia hapa niko na Dr. George na kando na Dr. George niko na Daktari Namwanga kule. Na daktari, unaweza kusogea hapa, uko kazi?
niko kazi kidogo. Habari ya Daktari George?
Niko salama,
Uko salama?
Naomba niketi hapa katikati.
nashukuru. Yes.
Acha kwanza nifunge hapa ndio tuweze kuwasiliana mzuri. Naona hata hii ni zawadi ambayo sijasema sana, lakini Dr. George ndiye amenipa simu mzuri kama hii. Acha niweke mbali usiwache kutamani.
I really appreciate what you did.
Na mimi pia nichukue fursa hii kwanza kusema kurudishia Mwenyezi Mungu asanti na shukurani mingi, na pia kusema Bwana George amekuwa ni mtu ambaye amekuwa mwenye kufuata maagizo, kwenye kufuata kila kitu ambacho namuelezea, na amekuwa na imani sana kwa Mwenyezi Mungu na kila kitu kimeweza kuenda smooth ama kuenda vizuri kwa sababu ya ile kuwa na imani na kuweza kuwa mwadilifu katika kila jambo. Na pia hakuweza kumwacha Mungu hata mambo yalipozidi kuenda vibaya, mambo yalipokuwa mbaya zaidi, alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli ana ule utu wa kusaidia bado, na bado anataka kufanya nini? Kuendeleza ile kusaidia, kwa sababu alipokea msaada akaona Mwenyezi Mungu ametenda kwenye maisha yake na bado anazidi kutenda kwa maisha yake. Unajua ukitendewa pia wewe bariki wengine, ukibarikiwa bariki na wengine pia. So kwa leo sijui niseme ama niwache.
Wacha tu daktari, wacha tu. By the way, ukiangalia niko JKIA kabisa. Kwa kweli, so wacha mimi niseme. Daktari, wacha mimi niseme.
Okay, nimekupa ruhusa ya kusema.
Anyway, wacha Dr. George aseme.
Well, Lamon, I have no words to be thankful for what has been happening in my life.
Yes.
Still thanking you, Brother Daktari Namwanga. And through Lamon, a lot has happened. Lamon, the platform you are providing to inform, educate, and entertain, keep it up.
Thank you so much.
Keep it up.
Thank you so much.
You will inspire a lot of.
By the way, I don't take it for granted, Dr. George. You are such an amazing person. You are somebody ambaye ako mtu ambaye ni at least anavumilia. You've been going through a lot, but God is faithful. Umevumilia. Na you've really shown kuwa ukimwaminia Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa vizuri. Na I'm really grateful na I really love the way you love God.
Amen. Amen.
Yeah.
Thank you so much again. Daktari Namwanga, you've been a wonderful person. God has used you.
Amen.
At least I've recovered some of the properties which were bought by my money, and I thank you for that. Now, beside that, you made a special request that I'm in a position to help people to go out of the country. Wajitafutie nao pia.
Kweli.
Kwa hakika nilisikia your request together with Lamon, and I've worked on something which will be manifested today as we speak. Now, kuna watu mmeniletea na hawa watu, they are not even my relatives. Through what you have done unto my life, I've seen transformation in my son, I've seen the recovery of my sister, I've seen what is happening to my children who I left behind, and I give glory to God.
Amen. Thank God.
I give glory to God. Now, these two people you brought to me, I've done everything within my powers to facilitate The movement from Nairobi, Embakasi, JKIA Airport to America.
Amen.
Wow.
Thank God. We thank God. We really thank God. And
Na ningetamani tusonge hapa chini kidogo, ndio tusonge hapa kidogo, hapa juu iko juu kabisa, angalau tukae sehemu ambayo iko vizuri kabisa, tukisikia story ambayo Dr. George anasema. Kwa kweli Dr. George, you really said everything na you said you process kila kitu, na thank you for everything. Na ulisema hawa kwanza ndo wanafaa waende, na pia kuna yule mmoja ambaye ulisema no.
Kuna yule nilimwangalia, he was like, nilimwangalia nikamwangalia hivi nikaona huyu anaweza kuwa kama my son. Huyu mambo yake nikaiweka on hold.
na hata
So I'll monitor him na nitawacha watu hapa tena wamwangalie, but akionekana ni mtu yuko sawa sawa, he'll as well go.
So wale wengine ambao bado umeprocessia, umesema wakupe muda kidogo, lazima you have to process.
Nipatie tu muda kidogo, things will work out because I have requests from my relatives, but to show that humanity, to show that God loves his people.
Yes. Wow.
Now I have to start with these two, then the rest will follow.
Wow, that's interesting.
Na mimi nataka kusema kwamba mimi nimeweza kuwafanyia naweza ita due diligence Ya Mungu kuweza kuangalia, kwa sababu unaweza kuwa umefanya process kila kitu,
Ya Mungu. Wacha wakuje hawa daktari, wacha wakuje kwanza waonekane kwenye kamera, wasione kama tuna watu wasishangae kama nini tunaongea atuelewe.
Ona vile wamefurahi, ona vile wako na furaha kabisa,
Aje, mbona
Niko sana.
kwa salama kabisa.
uko so happy hivyo?
Niko furaha sana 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 sana.
How are you?
I'm fine, thank you, Dr. George. Thank you very much.
You even know my name and I don't know you.
Yeah, thank you. Thank you very much, George.
Yeah.
Wow, this is a dream come true.
Sana.
How are you?
Yeah.
Very fine. Yani na mimi unisalimie na nimekufanyia due diligence.
Lama.
Nimefanya kana
Barikiwa kabisa.
Asante sana
tumefurahi sana.
Salimia tena, salimia tena.
bwana.
Nimekusalimia tena. Thank you very much. Umetusaidia sana. Tuko na furaha nyingi sana.
So hawa niliweza kuwaweka kwenye maombi, so wako safi kabisa
Mm? Wow.
Hawaamini bro.
Hey, siamini. Eish.
unaenda Marekani.
This is a dream come true.
Amen.
Hey, I never dreamt about this. Thank you, Dr. George.
Okay, let me ask a silly question. Acha niulize mama kwanza. Mama, umeambiaje familia nyumbani?
Nimeambia mimi naenda airport. Nimeshukuru Dr. Joe.
Amen.
Ameweza kutoka na hisia naenda. Niko airport mimi sasa naondoka, naambia kwaherini sana. Niko na furaha sana. Nashukuru sana kwa kuweza hata kutoka na hisia siku ya leo ya kufikania. Sikuwa najua itafika. Siku ya leo.
You thought it was a joke? Ulikuwa unaona kama ni joke?
Nilikuwa nalala naota.
Ulikuwa unalala unaota.
Naota. Sikuwa najua siku ikifika. Naamuka nasikia haramu ili naamuka. Naangalia kwani saa isongi. Niweze kufika airport niondoke.
Wow. Anyway, so brother, how is the feeling by the way?
Hey, the feeling is so ni kama video, ni kama drama. Siamini. Eh? Even I'm like pinching myself to see if it is real or it is just a dream. Wow, I'm so excited. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you very much. Hey.
Yeah, you should be thanking God.
The process has been very smooth.
Thanks. Hey.
You should be thanking God.
Yes, sir.
Yeah, he's just using me to help you guys.
Eish. Guy.
Eti guy.
Guy. Guy, Jehovah.
God be that, to God be that.
Wewe ni mwathani. Wewe ni mwathani.
Sana, sana.
Yeah.
Mimi niweze kuambia kwamba mimi nitaweka kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, msafiri salama na mahali popote ambapo mnaenda.
Yes. Yes. Asante.
Kwa hivyo tuchukue tu sekunde kidogo tuweke mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante mchana huu wa leo. Tazama ndugu hawa wawili wanasafiri kwenda Marekani, waongoze katika safari yao, wajalie kile ambacho wanakihitaji kwenye maisha yao. Unajua hitaji la moyo wao, unajua projects ambazo wamekuwa wakizipanga, kila kitu ambacho wamekuwa wakihitaji. Bwana, wafunike na damu yako takatifu popote waendapo, kila jambo wanazolifanya wanapoweka mkono liweze kufanikiwa, liweze kufunguliwa na watu wote ambao wako kinyume na maisha yao na wateketeza katika jina lako la Yesu Kristo. Na nakemea vifungu vyote za shetani ambazo zinaweza inuka dhidi ya maisha yao hata wakiwa pale Marekani. Nafungua njia ya pesa, njia ya mafanikio katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen. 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 I'm very happy. Dr. George, naomba sasa, unajua ni vizuri wa advice hapa, wasije wakasema hukuwaambia.
Yes.
Hebu advice kidogo about America.
Huyu ni kama amini kabisa.
Siamini, siamini lakini.
Well, my brother,
Eish. Yes.
you are in Kenya and you are going to a foreign land.
Yes.
Life is not a bed of roses there. It requires hard work. It requires honesty.
Yes.
You have to be very obedient. Nimefanya links zangu kule. Wewe utaenda tu kukaa, tayari unaenda tu kuingia kazi.
Wow, that's interesting.
Because niliambiwa mambo yako.
Yaani waamini bro.
Siamini, siamini.
Niliambiwa mambo yako. Go and make money and come back to Kenya to invest.
Thank you.
Usaidie watu vile najaribu kuwasaidia.
Asante.
Usiende upotelee kwa raha huko. Tafadhali.
Asante sana. We will not disappoint.
Ndugu,
Hatutakudisappoint.
if necessary, fanya juu, kama una bibi, si una bibi?
Yes. Niko na bibi.
Fanya juu chini, in 1-2 years time bibi wako akufuate.
Asante.
Wow, yaani yeye mwenyewe amlete sasa.
Yes. I'll not sister saidia tena bibi yake, you know that.
I know, I know.
Kuna wengi, there is a lineup behind me.
Yeah, sure.
Na kwa kiroho naweza waambia nyinyi wawili, msiache maombi, manake sio kila mtu anafurahi kuweza kuona kwamba mmeweza kufunguliwa na mmeweza kusafiri.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna mtu anafurahi, watu wengi hawafurahi kuona wengine wakifanikiwa wakifunguliwa. Kwa hivyo unaweza kuwa unaenda pale, lakini kuna mtu nyuma anataka tu uzidi kudidimia, na unaweza fika huko mambo yako ikwame. Kwa hivyo usiache maombi, na ukinihitaji kwenye maombi nitafute muda wote, mimi napatikana.
Asante.
Niweze kuweka kwenye
So uzuri wako daktari, unasaidia mtu akiwa popote pale.
popote pale ulipo, mimi nakufanyia maombi.
Ya, huyu msimwachilie.
Unajua Mungu ako kila mahali. Kwa hivyo usikuwe na shaka.
Now I heard of your profession. Wewe ni nurse hapa Kenya.
Amen.
Unaenda direct kwa hospitali ya kijana yangu.
Hii, nashukuru. Hii, nashukuru nikifika huko nafanya kazi vizuri sana.
Nashukuru.
I'm not let you down.
Eh? Go work hard, help your family. Mimi hiyo tu ndio nakwambia. Na muwe tu mrudishie huyu jamaa daktari, amenisaidia sana.
Lazima tumrudishie shukrani, lazima.
Amenisaidia sana kwa mambo yangu.
Amen.
Msimwachilie. Hata mkiwa kule, ukipata kitu pia mnamsukumia.
Lazima tumrushie kitu. Lazima tumrushie.
Ah, Dr. George.
Fungu la kumi lazima. Fungu la kumi lazima.
Kwa hivyo mimi naye huwa nasema ya kwamba mimi kama vile mmeweza kufungulia, mimi hakuna kitu nawaitisha ama nawataka, kile kitu nafanya narudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Hata vile Dr. Joy anasema mimi ukipata ni sawa, sababu mimi sikuitishi kitu chochote. Ukipata sawa, usipopata sawa, sababu sifa na shukurani tunamrudishia nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Wow.
Si ni kweli?
Na the best thing is unasaidia mtu akiwa popote pa.
Hakuna kitu ambayo mimi nchi ambayo siwezi fanya kazi. Ukiwa hata wapi, hata unaona ukiwa huko na labda uweze kuona vitu, unarushiwa vitu ambazo hazieleweki, mimi narusha kombora.
Daktari, perhaps I should also facilitate in a few months time. Eh? Wewe pia uende bwana, wafuatilie uone wanaendeleaje, si ndio? Eh?
Ni kweli akuja aone tunaendelea aje.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Alituombea tufike na akuja aone tunaendelea aje
Wow. But
Yes,
huko.
anyway, so I'm very happy.
I will do that.
So I have nothing to say by the way. So what I'll say, zidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi, na Dr. George said anazidi kusaidia wengi zaidi because anajua huyu ndio kazi yake, because anajua that's one way of showing humanity. Na Dr. George, thank you for saying na ukatenda. Unajua kusema na kutenda is the best thing. You know, kuna mtu anasema nitafanya na asifanye, but for you, you've really done and you've shown humanity, and I don't take that for granted.
Yes.
Na you've really shown that Lamonike TV does something genuine kabisa.
Yes.
Sisi tunasema kitu alafu unaleta watu ambao hawafanyi vile wanataka.
Exactly.
Unaelewa? Dr. George has shown me kuwa vitu tunafanya ni vizuri, na pia yeye amesema na kutenda. I really believe kuwa watu wengi watasaidika kwa faida yake. Na what I'll say is bye bye till next time. Hatuna mengi sana jamani.